Jali.
Kalete hati zote hapa mezani tugawane.
Sawa, hamna shida. Si unataka hati? Naomba
Changamka sasa tuweze kumtoa mwanasheria.
Hazipo mbali.
Tujue namna gani ya kwenda kumiliki mali zetu na kipenzi ambacho nampenda.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Unacheka, unacheka. Hapa najua masiala.
Sikia kwanza ndo zenyewe au sio? Lakini sio kufanya vitu ambavyo vinakuwa sio vyenyewe.
Sasa mbona jina la kike?
Jina la mama yake.
Mama yake?
Lakini si ndo hizi?
Ndo hizo.
Hebu ngoja kwanza. Kwani? Lakini ndo hizi.
Ati ndo hizo.
Sasa kisheria na taratibu za kulingana na nchi yetu ya Tanzania, mgawanyo wa mali unafanyika baina ya pande mbili, mke na mume. Nyie mmefunga ndoa, sawa? Lakini kwa hizi mali jinsi inavyoonekana, huyo anaitwa Husna Mauridi Juma. Huyu nani?
Mama yake.
Ishakuwa changamoto hapa sababu.
Sasa hapa hizi mali za mama yake. Hii nyumba ni mama yake, ile duka ambao nyewe mna sijui mmefanyaje, mimi sijui za mama yake. Sasa tunafanyaje?
Kwa nini mwanasheria hairuhusiwi? Labda anaweza katupa hata hiyo ya mama yake hata moja tukamiliki hata kaduka. Mimi na mke wangu.
Mpaka mama yake awepo sasa. Aidhinishe hasani kwamba labda anataka kuwagawia. Labda yani hizi mali kwa jinsi inavyoonekana, mama aje hapa aseme anampa mwanae au anawapa wanawe. Hii ndio anaweza kufanyaje? Lakini siwezi kufanya kazi hii nikaidhinisha hapa, ni uhuni. Katiba yetu hairuhusu.
Mume wangu. Sasa ilikuwaje yani umeandika mama yako na baadaye mimi mke wako?
Mimi mume wako tena? Si unasema wewe ndio mume wako au?
Mume wangu, kumbuka hizi ni mali na tumechuma wote. Inakuwaje leo hii mimi jina langu halipo hapo, limekuwa jina la mama yako?
Nilijua kwamba haya yatakuja kutokea siku moja.
Sasa dada, mimi sipotezee muda. Nilikuwa naomba kile kiasi ambacho tulikuwa tumekubaliana, mimi niweze kuondoka.
Sasa unanisaidiaje hapo?
Mama, sina cha kukusaidia mpaka sasa hivi. Naomba kile kiasi mimi niondoke. Muda kuna mtu mwingine ashanipigia simu nikani wale huko.
Hizi kazi zenu mwanasheria ni ngumu sana.
Ni changamoto nyingi kwa sababu kuna ubadhirifu mkubwa sana, lakini pia kuna unyonyaji mkubwa. Kwa makini.
Pole sana.
Omba msamaha, omba msamaha, hapo tushaharibu.
Mume wangu.
Dada, unanipotezea muda. Nipe sasa hicho kiasi mimi niondoke. Muda sio rafiki.
Shemeji, naomba utusamee bwana, tulikuwa tunakudanganya alafu mimi nitakuwa mlinzi wako sasa hizi, nitakuwa nakulindia kila kitu. Mimi naomba tunisamee kaka.
Mmalizane na mwanasheria wenu.
Si
Anataka kuondoka. Sisi tumeelewana?
Bro, unapotezea muda basi.
na
Hebu nipe tu kiasi. Nyie si mkuja ofisini kwangu.
kifiksi basi tutajua tunafanyaje kaka. Eti kaka shemeji.
Nikwambie kitu mwana, pamoja na mwanasheria hapo ulipo. Labda uwe shahidi usikilize. Hizi mali mimi sio za kwangu. Cha kwangu mimi hapa labda lile feni pamoja na lile ua ndo nilinunua siku ile. Ndo vya kwangu mimi ambao nimetumia pesa zangu. Lakini hizi mali zote ni za mamangu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe hapa sina kitu. Sasa mwanasheria, wewe ivana nao hawa.
Sasa ingekupendeza umlipa tu mwanasheria alafu tutafix.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Document zenu ziko ofisini kwangu. Kwa muda wangu nitatafuta.
Samehe mume wangu.
Sina muda wa kukusamehe. Umeshachelewa. Too late.